Nakuletea ujumbe unasema nguvu ya mwanamke, nikimaanisha kwamba mwanamke ni jinsia ya kike, pengine ni binti, pengine umri umeenda ama wakati, lakini nazungumza kwa habari ya mwanamke anayo nguvu. Na hii sasa si nguvu ya mwilini, kwa maana kwa hali ya kawaida mwanamke anaonekana katika jamii yetu ya kwamba ni mtu dhaifu, lakini hata Biblia imejaribu kuonyesha, kwa sababu maeneo mengi tunasoma Biblia kwamba walikuwepo wanaume 5,000 ukiondoa wanawake na watoto. Kwa nini Biblia kuwaondoa wanawake na watoto? Ni kwa sababu tangu hapo enzi za Biblia mwanamke alikuwa hahesabiki, bali mwanaume ndiye anahesabika. Sasa pamoja na kwamba Biblia inatambua ya kwamba wanawake ni kama dhaifu, lakini ukweli ni kwamba iko nguvu ya ajabu ambayo iko ndani ya mtu anaitwa mwanamke. Mwanamke ana nguvu ya ajabu, na ndio maana Mungu anasema tuishi nao kwa akili. Wasingalikuwa na nguvu, Mungu asingetukumbusha kwamba tuishi na mwanamke kwa akili. Manake inamaanisha na akili nyingi. Kwa nini tuishi nao kwa akili? Kwa sababu wanao nguvu kwenye fahamu zao. Lakini kabla sijapiga hatua, niweze kukuletea uthibitisho unaoonyesha mwanamke ya kwamba ana nguvu. Uthibitisho unapatikana kwenye kitabu kile cha Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 7. Kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili, na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu, na kama warithi pamoja na neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Oh, glory to God. Hapa ndipo sasa mimi nachanganyikiwa. Biblia inasema kadhalika ninyi wanaume kaeni na wake zenu kwa akili. Anataka tukae na wake zetu kwa ubongo, kwa akili, maanake tuwe makini, tuwe na akili. Lakini hatuambiwi kwamba wanawake wakae na sisi kwa akili, ila Biblia inasema sisi watutii, wawe na utii kwetu, lakini sisi tunaambiwa tukae nao kwa akili. Nadhani hapa kuna jambo kubwa la kutafakari. Kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu. Kwa Biblia inamtambua mwanamke kama chombo kisicho na nguvu. Kama na mtu hapa anasema unaona hawana nguvu. Biblia inasema kama chombo kisicho na nguvu, kama manake hawa watu wana nguvu, lakini ni kama hawana nguvu. Kama chombo kisicho na nguvu, waheshimuni kama vile hawana nguvu, lakini ndani yake wana nguvu. Hawa watu ni hatari hawa. Kuna mtu mmoja aliimba The Strength of the Woman, nguvu za mwanamke, na ndio ujumbe wangu siku ya leo unasema nguvu ya mwanamke. Sasa Biblia inasema tuwaheshimu, tuishi nao kwa akili, lakini tunaishi nao kama watu wasio na nguvu, lakini kumbe wana nguvu. Na anasema kama warithi pamoja na neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Na hapo ndipo penye ujumbe wangu. Anasema kusudi maombi yetu yasizuiliwe. Kumbe Mungu anatupa tahadhari kubwa ya kwamba hao watu ni kama dhaifu, hao watu ni kama vyombo visivyo na nguvu, lakini anatuambia tuwe na akili sana kuishi nao, tuwaheshimu na waone kabisa kwamba tunawaheshimu, kwa maana wamepewa nguvu ya kuhakikisha maombi yetu yanakubaliwa. Wengi tunaomba, wengi wanaomba, lakini kama una mke, Mungu anasema ili maombi yako yasizuiliwe ni lazima utumie akili kuishi na mwanamke wako, na kama unataka maombi yako yasizuiliwe ni lazima umheshimu mke wako. Sasa pointi ni kwamba mwanamke anazo nguvu za kufungulia maombi ya mtu ama kufungia maombi ya mtu, na hapo ndipo kwenye nguvu za mwanamke. Nani anaweza kuishi duniani hapa pasipo kuomba? Hayuko. Kila mtu anaomba. Manake mwanamke amepewa nguvu kubwa sana kwenye idara ya kuomba, na ndio maana Mungu anatuonya wanaume ya kwamba ili tuombe na maombi yetu kupokelewa ni sharti tuwaheshimu wake zetu, tuwaheshimu wanawake. Kwa wewe unayenifuatilia, Inamaanisha usipoishi nao kwa akili ama kwa kuwaheshimu, maombi yako yatazuiliwa. Hii ni wazi kabisa. Anasema kusudi maombi yetu yasizuiliwe. Kumbe mwanamke ana uwezo wa kuzuia maombi ya mwanaume, na kama mwanamke ana uwezo wa kuzuia maombi ya mwanaume, uwe na uhakika anao uwezo wa kufungulia maombi ya mwanaume, anao uwezo wa kuyapa maombi kibali. Kwa nini? Amepewa nguvu. Na ndio maana wewe unayefuatilia, kama unaelewa, mwanamke akiomba dakika moja tu ya machozi na akalia kwa ajili ya mwanaume mmoja, lazima uko miguu juu kichwa chini. Na kama mwanamke ataomba maombi ya dakika moja kulia kumlilia Mungu aonekane, ni rahisi sana mwanamke kusikilizwa kuliko mwanaume. Wanaume wanaomba macho makavu, wamekomaa wenyewe. Sasa Mungu anaona hakuna ushawishi. Mwanamke ana ushawishi, anaomba mpaka ndani kwenye vilindi vya moyo wake, na Mungu anasikia sana maombi ya mwanamke. Lakini tukasome kile kitabu cha Mithali sura ya 18 mstari wa 22. Apataye mke apata kitu chema, naye akubaliwa na Mungu. Kwa kumbe anayepata mke anapata kitu chema, lakini kwa ajili ya kupata kibali kwa Bwana. Kwa kumbe kabla mwanaume hajaoa, kabla mwanaume hajaoa anakuwa wa kawaida tu. Pindi anapooa ndipo anajipatia kibali kwa Bwana. Ona mwanamke alivyo ajabu. Manake mwanamke ndiye anaweza kuzuia usipate kibali kwa Bwana, mwanamke anaweza kuruhusu upate kibali kwa Bwana. Maana Biblia anasema apataye mke apata kitu chema na ajipatia kibali kwa Bwana. Manake usipopata mke hauna kibali kwa Bwana. Utasema ni vipi, mbona wengine hawajaoa, wanafanya huduma, wamefanikiwa? Haujui kuna viwango hautakaa ufike usipooa. Maana kibali unachokihitaji kutoka kwa Bwana amekibeba mwanamke. Na ndio maana wengine mafanikio yao ni ajabu sana. Wamefanikiwa kifedha, lakini ona maisha yao ni ya aibu. Kwa nini? Ili upate kibali kwa Bwana unahitaji mke, na mke ndio amebeba heshima yako, amebeba utukufu wako. Kwa kuwa na fedha sio mafanikio. Mafanikio ni kuwa na kibali kwa Bwana, maana Bwana ndiye anatoa vyote unavyohitaji kwa kiwango ambacho kina baraka mbele za watu na mbele za Mungu. Hivyo mwanamke amebeba nguvu kubwa sana kuhakikisha mwanaume anapata kibali. Na hapa sasa, ukiwa na hitaji gumu mwanaume, unamhitaji mwanamke kuomba pamoja naye ili lipate mpenyo katika maombi. Kwa nini? Mwanamke amebeba kibali kutoka kwa Bwana. Ukimpata mke, umepata kibali kwa Bwana. Haleluya, haleluya, barikiwa sana. Endelea kutufuatilia, subscribe Prophet Mwamba Online TV, alafu bonyeza kakengele hapo, utafanyika baraka kubwa sana. Amen.